Ukiacha tu kupenda hichi ambacho unakifanya, kuna elimu yoyote ulishawahi kuipata ya viungo ukaona sasa ngoja nianze na mimi kuchanganya, ukiacha tu na kule kupenda ulisema umependa pilipili,
Mhm.
Mm.
lakini sasa hivi kuna namna ambavyo unatengeneza viungo vingi. Kuna elimu yoyote uliipata ya viungo? Tunaona sasa hivi tukimtaka viungo, ukitaka sasa kujifunza masuala ya viungo, kamuone Chichi.
Aha, sasa katika harakati zangu sasa za kupata kujua zaidi kuhusiana na viungo.
Mm.
Kwanza nilianza mwenyewe kwa kujifunza YouTube na Google, naangalia, naingia YouTube naangalia.
Okay.
Baada ya hapo sasa nikakutana na dada mmoja anaitwa Efra Food kama mnamjua.
Mhm.
Yule ana classes anazitoa kwa watu wanaotaka kujifunza masuala ya kutengeneza viungo, kufanya mixing ya viungo kama tea masala, sijui nini.
Mm.
Ndo nilijifunzia huko sana sana, yes.
Mhm. Ukaona hii elimu nisikae nayo peke yangu, ngoja nishirikiane na wengine.
Ehe. Ehe, ila mimi nilijifunza kwa maana ya kwamba nitengeneze mwenyewe kitu changu.
Mm. Mwisho wa siku ukanogewa.
Nikano
Hivi inavyoanzaga hivyo.
Lakini sisi tunafurahi.
Kwa hiyo ulikuwa unajifunza utengeneze viungo vyako mwenyewe,
Mm.
viungo vyangu mwenyewe.
ule mwenyewe.
Mm.
Ehe.
Ukaona fursa sasa hii hapa.
Mm.
Nikaona kwamba mi napenda basi kila mtu atavipenda.
Mm. Okay. Mpaka sasa hivi pale baada ya kuona kwamba kila mtu atavipenda na wengine watavipenda, mwitikio umekuwaje kutoka kwenye kujitengenezea mwenyewe mpaka sasa kuja kututengenezea sisi walaji?
Mm. Mwitikio kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwa sababu nilianza kwa kutengeneza na tembeza maofisini, hata kwako Zura nilikuwa nakuja, ehe.
Mm. Sana sana.
Baadaye sasa kamtaji kalivyokuwa kuwa nikapata sehemu na nikafungua duka langu la viungo liko pale Kisasa Sheli, jengo la Annex pale ndo utapata viungo vyetu vyote pale.
Mm. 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 Okay. Mm. Mm.
Mhm.
Ukaamua mpaka sasa ngoja niweke ofisi.
Ehe, nikaona kumbe ni sehemu tu ya investment kama mambo mengine, kama biashara zingine.
Na mpaka watu sasa hivi wamezoea, wanaona kabisa kwamba viungo inawezekana.
Ome. Mhm.
Lakini Chichi, kuna wengine wanasemaga bwana, haswa hivi viungo, vitunguu swaumu.
Mm.
Bwana ukinunua vitunguu swaumu hivi wanakuwa wanachanganya na vitu, wanafanya nini? Sasa kwa sababu umekuja mwenyewe mtaalam na mtengenezaji, hebu tunaomba hapa utuambie vizuri.
Sasa Sasa kwenye masuala ya production, kwa mfano vitu kama hivyo vya ambavyo sio vikavu ni paste hizo.
Mm, mm,
Kwa mfano kama kitunguu swaumu.
mm,
Kitunguu swaumu kwa kweli kweli wengine wanaweka chemicals kwa ajili ya kuzuia visiharibike mapema pamoja na kufanya let's say kama mzigo wako ni wa 10,000 basi uwe wa 20,000.
mm. Mhm.
Yaani unaweza uka add vitu ili iongezeke.
Mm. Mm.
Lakini kwangu mimi natengeneza kama nilivyojifunza.
Mm.
Kuna namna ukitengeneza hata ukae hapo mwaka mzima haiharibiki wala, ila faida yake inakuwa sio kubwa sana.
Mm. Mm.
Faida yake ni ndogo, ila
Mm.
Mzigo unakuwa vile vile.
ehe, unatoka vile kama ulivyo.
Kuna namna umeona hapo, kuna vitu ukiweka mzigo unaonekana 20,000, kumbe ni mzigo 10,000.
Mm. Aha. Mm. Kumbe wa 10,000. Lakini
Ehe.
Sasa tunakosa uhalisia sasa
yeye mm.
Sasa ndo ukikutana utavijua, ukikutana na viungo vyangu, test yenyewe tu ya kiungo, pili ukienda kufungua kukitumia, vile vyenye chemical mara nyingi vinakuwa vinatengeneza nini zile bacteria haraka.
Mm. Mtavijuaje? Mm. Mm. Mm.
Mhm. Unakuta kinakuwa cha kijani au ehe.
Okay. Mm. Ah.
na utaalamu.
Umeona sasa leo tunaenda kujifunza vitu vingi hapa.